Kwa hiyo hili jambo ni muhimu sana, mipaka ikajulikana na watu wanapotoa huduma ikajulikana wananchi wanatakiwa kupata huduma wapi sahihi, kwa sababu baada ya sehemu nyingine kuunganishwa, kuhamishwa hivi, bado kuna utata, kuna wananchi ambao hawajui waende kuhudumiwa wapi. Kwa hiyo hili ni jambo muhimu sana, tungeomba kupata jinsi ya kutambua mipaka yetu. Wajumbe, mmetembea sehemu tofauti, hata hapa Mrushaka ukienda soko la Mrushaka na soko la Kayanga ni tofauti sana. Kwa hiyo iko dhamira ya dhati ya kutaka kuendeleza lile soko la Kayanga, kuboresha, lakini kuna dalili kama za upinzani fulani wa chini chini. Hili shughuli imedhamiriwa kufanyika, lakini kuna upinzani wa chini chini. Sasa hili nalo nilitaka uongozi tushirikiane kuliona, kwa sababu hiki pia kimeletwa kama kigezo, kama tunahitaji kwenda kwenye kupiga hatua kwenda kwenye halmashauri ya mji wa Kayanga. Vitu kama masoko lazima viangaliwe na usafi wake na miundombinu iliyoko pale tofauti. Kwa hiyo nafikiri wananchi wanahitaji kupata ufafanuzi. Tunachoambiwa, mtu anapotaka kuvuta umeme sasa hivi, si mjini si vijijini, mtu hatachajiwa nguzo. Lakini wako watu wameshindwa kuweka umeme sasa hivi hapa kwa sababu ya gharama zinaingia gharama za nguzo pale, watu wanashindwa kuweka umeme. Sasa kumekuwa na mkanganyiko wa hivyo kwamba matamshi yanakuja hivi, clips zipo za waziri anaongea, tunapokuja kwenye utekelezaji huku sijui nyie mnakuwa labda nyaraka hazijafika huku au hamjapewa sijui kuanza, kwa hiyo kunakuwa na mkanganyiko.
Asante sana mwenyekiti. Mimi naitwa Dauda Abdallah, mwenyekiti wa kitongoji Kagururu. Mimi nipende tu kujua kwanza nitangulize kumshukuru meneja wa TANESCO kwa majibu yake mazuri ya awali, lakini pia anisaidie utaratibu wa eneo ambalo linakuwa kwenye mamlaka ya mji mdogo na halina umeme. Sasa sisi viongozi wa vitongoji ndo tunakosea taratibu za uombaji, au wananchi wetu ndo wanakuwa vikwazo, au inakuwaje mpaka unaenda mara mbili mara tatu unaambiwa umeme utawashwa kule? Lakini kwa mfano mimi nalisema hili nikiwa na eneo moja linaloitwa Kabingo. Pale Kabingo kwa kweli wananchi wangu wananisumbua sana, na umeme tayari kule umefika. Sasa ni kwa nini hizi nyumba chache ambazo zimebakia hazipati umeme? Kwa kweli sipati majibu nikienda kwenye wananchi wangu wakati wananisumbua. Lakini pia la mwisho, kuna wakati umeme unawaka na unazima. Sasa nisijue TANESCO inaweza ikawajibishwa kwa muda gani pindi umeme unapokuwa unakatika hovyo hovyo bila taarifa, ukapelekea labda vifaa vya wananchi au vyombo vya watu vikapata shoti. Nisijue sasa hapo TANESCO sasa yenyewe labda inaweza ikawajibishwa kwa staili gani au ikikosea sehemu gani.
Naitwa Faridu Amada, mwenyekiti wa kitongoji cha Bujuruka. Kwanza nimshukuru meneja kwa maelezo mazuri ya kutuweka vizuri katika kuwaelimisha wananchi wetu. Lakini kuhusiana na swali lako mimi sijamuelewa vizuri, lililenga kwamba waziri, kuna tamko lilitamkwa kwamba REA na TANESCO watakuwa na ubia fulani. Sasa tulihitaji kujua hilo swala limekaaje, kwa sababu wananchi wetu wanakanganywa na REA na TANESCO.
Dhamira ya serikali kupitia taasisi yake hii ya TANESCO ni kumfikia kila mwananchi, kumfikia kila mdau anayehitaji hiyo huduma. Ndio dhamira yetu. Yaani leo mimi ungenifungua huku kaniangalia, natamani ninapopita maeneo mengine nakuta huku huduma haijafika, lakini kuna matumizi ambayo mwisho wa siku tungekuwa tumefikisha. Mimi baada ya miaka miwili mitatu ningeanza kuvuna faida. Naumia. Kama watendaji wa serikali hii, kila kitu kinahitaji budget. Ndugu zangu, hii ni taasisi ya serikali. Hatukurupuki tu from nowhere kutoka unatoa mfukoni labda kwamba nataka umeme ufike Bugene, nataka umeme ufike Kishapu.
Nataka umeme sijui ufike Kanyabreza. Hapana, kila kitu kinaenda kwa mpangilio.
Mheshimiwa Mwenyekiti, Mheshimiwa mbunge anashukuru kwa kuendelea kumpa mwaliko kwa sababu na yeye pia ni mjumbe wa baraza hili la mamlaka ya mji mdogo. Lakini pia Mheshimiwa mbunge anapenda kutoa shukrani kwa jinsi ambavyo wewe pamoja na Teo kushirikiana na wajumbe wetu wa baraza hili mnavyoendesha mamlaka ya mji mdogo. Kwa kweli inaonyesha imekuja kwa kasi ya kisasa, kasi mpya ya maendeleo na mabadiliko kwa wilaya yetu ya Karagwe na hasa mamlaka ya mji mdogo.
Kuandaa taarifa ya miradi iwe inaonekana kwenye makabrasha na wajumbe wanaipitia. Hilo tunalichukua na kikao kijacho taarifa ya miradi itakuwemo. Lakini pia ni kuhusiana na mipaka ya kata, mipaka ya uongozi, ambalo Mheshimiwa Mwenyekiti ameagiza kwamba atawasiliana na afisa uchaguzi, tutalifanya hivi punde baada ya kikao, pamoja na kuandaa kuleta ombi maalum kikao chako. Nafikiri tutafanya kwenye kamati ya fedha, uongozi na mipango kuhusiana na uwanja mpya kupewa jina la Bashungwa Stadium rasmi. Tutafanya hivyo, tutaandika hiyo pendekezo, tutaleta kwenye kikao chako Mheshimiwa Mwenyekiti.